Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa Sinza maeneo ya Darajani jijini Dar es Salaam walalamikia kutelekezwa kwa bustani iliyojengwa kwa fedha za halmashauri ili kuweka mazingira mazuri ya eneo hilo kwa watu kupumzika na hata wanafunzi kujisomea. Wamesema bustani hiyo imetelekezwa kwa muda mrefu na hakuna matunzo yoyote yanayofanyika, ambapo baadhi ya miti iliyokuwa imepandwa kwa ajili ya kivuli imekauka. Hivyo wanaiomba serikali kuikumbuka bustani hiyo na kuendelea kuitunza kwa manufaa ya wakazi wa eneo hilo na mazingira kwa ujumla.
Lakini niweze kusema tu kwanza, kwa masikitiko yangu makubwa, kwanza kabisa mkurugenzi wa manispaa ya wilaya ya Ubungo haitendei haki garden hii. Pia injinia mwenyewe wa manispaa ya Ubungo haitendei haki garden hii. Ninachoshangaa mpaka sasa hivi, kwa nini wapo maofisini?
Sasa hatujajua nini kitu gani ambacho kilisababisha itelekezwe hii bustani. Kwa sababu ilikuwa inahudumiwa tu vizuri, mwisho wa siku ikatoka tu kama ni ghafla. Hakuna huduma tena, haijatolewa mpaka leo, haijafunguliwa rasmi. Tulijua kwamba watu wangekuja waifungue rasmi, mpaka leo imekuwa ni kimya. Kwa hiyo nadhani manispaa itakuja tena iangalie kuendelea na hili zoezi.
Watu wamechemsha. Hii sio garden tena, imekuwa ni sehemu ambayo sio sahihi, tofauti na ambavyo kama sijui labda viongozi wanasubiri kipindi cha uchaguzi ndo waje waanze kushughulikia, kwa sababu sisi Watanzania tumeshazoea kuishi maisha ambayo ya kuridhishwa, lakini mpaka sasa hivi lazima tukubali hela ya mama hapa haijafanya kazi kama jinsi inavyotakiwa.
Tuendelee na Kurasa. Mkuu wa dawati la jinsia na watoto nchini, naibu kamishna wa polisi Maria Nzuki, amesema vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwemo ukatili wa kingono kwa watoto vinaongezeka kuripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini baada ya jamii kupata elimu juu ya madhara ya vitendo hivyo, huku wanaume wakiwa nyuma kuripoti matukio hayo licha kufanyiwa na wenza wao. Akizungumza mkoani Iringa, mkuu wa dawati hilo amesema anapambana usiku na mchana kutoa elimu kwa jamii ili kuhakikisha vitendo hivyo vinakoma.
Vitendo vya ukatili naweza kusema vinaongezeka kuripotiwa. Siku za nyuma watu walikuwa hawajui waripoti wapi, walikuwa hawajui wakifanyiwa kitu gani ni ukatili wa kijinsia, lakini kutokana na elimu ambayo tunatoa sasa hivi watu wanaibua, watu wanafunguka na wanatoa taarifa kwa wingi.
Ni mkoa ambao wanaume ni una mfumo dume, kwa hiyo wenyewe sasa kuja hata kushtaki masuala ya ukatili wamekuwa wazito, wakiamini kama ni kujifedhehesha na nini, ijapokuwa kuna baadhi ya matukio tunagundua kwamba na wao wanafanyiwa ukatili.
Zamani nilifikiri wanaotendewa matendo haya ni watoto wa kike, lakini kwa sasa hivi wanaotendewa matendo haya si watoto wa kike, asilimia kubwa ni watoto wa kiume. Muda mchache ujao tutakuwa na watoto wa jinsia ya kiume, lakini wasio wanaume. Hii inatakiwa kama kanisa na kama misikiti kuona ni jukumu letu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa bidhaa za ujenzi zinazotumika ikiwemo milango, madirisha na vioo wamezungumzia jinsi biashara hiyo inavyowapa faida, huku wanunuzi wakizungumzia jinsi inavyowapatia bidhaa kwa bei nafuu. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wateja wamesema kuwa hakuna haja ya kuogopa kununua bidhaa hizo, kwani bado zina ubora na zinaokoa gharama kwa watu wa kipato cha chini.
Tusaidia kwa sisi ni kipato cha chini. Kwa kweli tusaidia. Milango, madirisha, mageti. Tukiona vitu kama hivi, kama mimi na banda langu nikijenga, nikiona sina uwezo wa kwenda dukani, bana nachukua uzidi, naenda kumalizia banda langu.
Hizi ni bidhaa ambazo zinauzwa, unaweza kusema ni second hand, lakini ni quality ambayo unaweza kununua na ikasaidia kwa muda mwingi katika nyumba, na bei zake ni nafuu na nzuri zaidi, japokuwa dukani zinapatikana na hapa zinapatikana, lakini kwamba dukani unapokwenda kifaa kinakuwa kwamba tunaweza kusema kiko kwenye boksi.
Mwamko watu wananunua kwa sababu si wanakiona kitu jinsi kilivyo, na si unajua watu wetu jinsi wanavyopenda, mtu anakiangalia analizika nacho, na kweli vinauzika vingi, tunaweka hapa vinatoka hivyo, yani havikai, ni kwa sababu ni imara, na mtu mwenyewe anaangalia akiona kweli hiki hakipo sahihi anajua kabisa hapa hamna sahihi, lakini vinaonekana hivyo vizuri.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.